Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko kwenye familia ya mzee Happygod Msuva ambapo tumekuja kuzungumza na watoto wake. Ni mzee ambaye alicheza zamani nafasi ya striker na amezaa watoto wa kiume watatu ambao ni washambuliaji na mtoto wa kike mmoja. Hapa tunazungumza na mtoto wake wa kiume wa mwisho ambaye atajitambulisha jina lake mwenyewe. Mimi naitwa Olipa Asa. Karibu sana.
Naitwa Gabriel Msuva.
Uko poa lakini?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda kabisa.
Okay, sawa. Tumekuja hapa tunafahamu kwamba wewe una dance, unasoma na unacheza. Tuanze kwa historia ya kucheza. Ulianza lini na nani alikuwa role model wako na uko kwenye kituo gani?
Mimi kwenye masuala ya kucheza cheza muziki nilikuwa napenda sana kuangalia watu wa nje kama akina Shimateo, Akida the Great, huwa napenda sana kuangalia. Kwa hapa Tanzania madansa wa Mondi wale Mose Iyobo, Papi CK wote wale kina Dumi, huwa napenda sana kuangalia yani. Huwa najifunza vitu vingi kupitia kwa hata Makomando, Msami, huwa napenda sana kuangalia na nimejifunza vingi kupitia kwa wakiwa na dance. Afu ni kipaji tu in nature yani, kwa hiyo yani ndio hivyo. Ndio masuala mpaka sasa hivi najua kucheza mpaka muda huu.
Kakako naye alikuwa anacheza zamani, alikuwa na dance kama sikosei. Huyo je, haukuwahi kumfuatilia na kumwangalia pengine kama alikuwa anacheza cheza hapa nyumbani ndio ikawa sababu ya wewe kucheza?
Kwa kaka zangu mtu ambaye sana nimefuatilia nimeona anacheza cheza Simon. Nilikuwa namuonaga anacheza. Hata akiendaga THT kule au Makomando alikuwa anafanya nao sana mazoezi, lakini kwa James sio sana sasa kumuona, huwa naye huwa anachezaga na ni kipaji na anaweza kucheza vizuri tu. Lakini huwa sijamfuatilia sana. Lakini kwa Simon naye huwa anachezaga sana hivyo yani.
Na wazazi wako walipokeaje walivyoona umeanza kudansi dansi?
Mzazi kama mzazi alipokea vizuri kwa sababu anafurahi, anaona mtoto wake ana kipaji. Ukuta wazazi wengine watoto wao ukuta wanazaa, wanakuwa hawezi, wanakuwa nane, kila anapoona mtoto wake ana dance, ana vipaji, huwa naye anaomba Mungu mtoto wake apitie katika njia nzuri, afanikiwe ili aje kumsaidia huyo mzazi wake.
Vipi kwenye historia ya soka ulianzia wapi na sasa hivi uko wapi?
Historia ya soka tangia nilipokuwa mdogo, nilikuwa napenda sana mpira tangia nilipokuwa mdogo, hata nilipokuwa nakua hivi nikaanza kujielewa, nikaanza kufuatilia klabu ya Man U, Manchester United. Nilikuwa napenda sana kumfuatilia Cristiano Ronaldo na Luis Nani. Huwa napenda sana kuwafuatilia hao watu jinsi wanavyocheza. Nilikuwa nafuatilia, nikawa napenda sana mpira. Nilikuwa napenda Man U kwa ajili ya Ronaldo. Lakini baadaye Ronaldo alivyoondoka, Man U siipendi, nikawa naipenda Chelsea kwa ajili ya Eden Hazard. Wote ni mawinga nalokutajia. Walikuwa wananifurahisha sana wachezaji wao. Nikawa napenda sana mpira, mwenye mpira uko kwenye damu, hata watu wengi unajua kuna ile kujua mpira watu wanasema unacheza mpira kwa ajili ya kakako. Na ile unacheza mpira talent. Sasa wengine wakaniambia mimi kipaji. Kwa hiyo nikawa nakiendeleza mwenyewe, nilikuwa naona mwenyewe kabisa nina kipaji.
Kwa hiyo wewe haujacheza mpira kwa sababu ya Simon Msuva ametoka.
Mimi sijacheza mpira kwa ajili ya hivyo. Japo wengine kila mtu ana mawazo yake. Lakini kwa mtu anayejua mpira, anayefuatilia soka anaona kwamba mimi nacheza mpira niko vipi yani.
Na labda kaka zako wamekushikaje mkono kwa sababu yuko James na Simon ambao wote sasa wameshajulikana. Wanakusaidiana na vitu gani ambavyo wanakuelekeza ili uweze kufika mbali zaidi?
Mimi cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kupitia kaka zangu. Jinsi walivyonipa support kupitia mitandaoni, kupitia sehemu yoyote hata ni viwanjani. Kaka zangu sio James wala Simon. Wananipa sana support kubwa. Hii nikiwa hivi mdogo. Hata pale nitakuja kukua mkubwa, nije sije nikapata taabu kimaisha baadaye.
Na vitu gani hawapendi uvifanye?
Vitu ambavyo katika bad behavior havifai huwa wananifundisha nisiwe navifanya. Nimefanya niwe na tabia nzuri katika jamii, niheshimu wakubwa, hivyo yani hata makocha, niwe na nidhamu katika mpira, na kujituma.
Na sasa upo kituo gani cha soka?
Nipo kwenye kituo cha JMK pale, Jakaya Spark, ndo nipo pale nacheza. Yes.
Tukija hapa ligi kuu ya Tanzania, huko Ulaya umesema kina Ronaldo na wengineo unaowafuatilia namna wanavyocheza. Kwa hapa Tanzania ni wachezaji gani unaowapenda?
Kwa hapa Tanzania kuachana na Simon na James, si ndio hivyo? Kuna Pascal Msindo, Tepsi Evans, Yaya Zaidi. Huwa napenda sana kuwafuatilia jinsi wanavyocheza. Ibrahim Ajibu. Wote napenda Dilunga. Huwa napenda sana kuwafuatilia jinsi uchezaji wao.
Mtu akikwambia umzungumzie Ibrahim Ajibu ni wa aina gani? Utamzungumziaje?
Kwa jinsi nilivyomwangalia siku chache hizi nilivyomuona Ibrahim Ajibu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kipaji, ana skills. Yani mchezaji ambaye anajituma, mchezaji anajua kupiga follow vizuri. Hivyo.
Okay, sawa. Na Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tunaendelea na mahojiano na huyu mtoto. Utapata mambo mengi mazuri na naamini hata watoto wenzake ambao wanamfuatilia watajifunza kitu kutoka kwake. Tukija hapo, una dance, unacheza, unagawaje muda wako na kwa wewe ni mwanafunzi unasoma?
Vitu kama hivi huwa napenda kuvigawa pale imetokea labda likizo. Kwa labda nyumbani hivi shule zimefungwa, kuta likizo ndefu hapo bado labda hajapoa package bado. Kuta kabla hapo huwa napenda sana kama nyimbo ikitoka, yaani imetokea kama nyimbo imetoka nimeipenda, huwa natamani niwe niicheze, naicheza vizuri na mpaka kaka zangu wanaipost mitandaoni. Hata kwenye masuala ya mpira nao hivyo hivyo. Ila kwenye mpira ndo sio paka itokee likizo, mara moja moja nikiwa shule huwa nacheza. Hata shule huwa nachezaga sana siku za Ijumaa, siku za michezo. Na hata shule nishawahi kupewa uongozi wa michezo. Sasa hivi kashika mtu mwingine. Hivyo.
Kwa nafasi hivi uongozi ni nani? Ulikuwa labda nahodha kwenye timu ya shule ama ulikuwa ni nani?
Nilikuwa prefect of sport. Nilikuwa kiongozi wa michezo nilichaguliwa. Lakini sasa hivi ameshika mtu mwingine. Nilikuwa kiongozi wa michezo. Huwa walikuwa wananifuatilia sana walimu wakaamua nipe huo kiongozi.
Dance na soka, kipi ambacho unakipenda zaidi?
Kusema ukweli wa Mungu, kitu ambacho nakipenda zaidi mpira. Ambacho nahisi kipo ndani ya damu. Vyote viko ndani ya damu lakini mpira ndo sana. Alafu unaonyesha kama ndo utanifungulia njia. Vingine ndo vinafuata, lakini mpira ndo kila kitu katika maisha yangu.
Na kutokana na jina la kakako Msuva, wanafunzi wenzako shule wanakuchukuliaje?
Kupitia hili jina langu kwanza mwenyewe jinsi ulivyo unavyojiweka na wanafunzi. Jinsi unavyojiweka, usijiweke ile kama ni famous mtu mkubwa, yani unajiweka tu uwe normal. Hata wanafunzi wako nao wanakuchukulia kama mtu mwingine yani. Wanafunzi wengine wanategemea labda nitakuwa najiweka mtu fulani hivi wa tofauti, wa kulinga, lakini wanafunzi wangu wao naishi nao vizuri, kwa hiyo naishi kama mtu wa kawaida tu. Sasa hivi na James huwa ananichapa sana kwa sababu yule ndo tumeachana zio wa karibu. Kwa hiyo ananiadhibu sana, lakini huwa ananifundisha vitu vingi. Sio kuniadhibu tu kwa ajili ya kunipiga tu, Vile jinsi anavyonipiga ananifundisha vitu vingi. Hata Simon pia, lakini Simon huwa anatoa ananisema, lakini sio kuniadhibu muda huo kwa sababu anakuwa ana muda wote anasafiri kurudi hapa, akisikia mashtaka anafuatilia tu mambo yake. James huwa ndo anakuwa naye karibu. Akisikia kosa ananiadhibu, najifunza. Afu ndo huo muda wote anakuwa nipo naye.
Na makosa gani zaidi unaochapwa nayo zaidi?
Kwa mfano vitu labda nikienda wrong, ananielekeza ambaye vitu havikufai afu unakuwa basi huwa ananiadhibu sana nikikosea. Na huwa anajirekebisha, ananiambia fanya hivi na hivi. Ni kwanza ni kijana mpole kama watu ambao hawamfahamu sana, mcheshi, anacheka na kila mtu na haringi wala hajitambi sana. Yupo normal tu kama watu wengine. Ndio yupo hivyo Simon. Sijui kwa vingine vya undani zaidi, lakini kwa jinsi nilivyoishi naye kangu yuko hivyo, yuko normal, ni katika vitu vikubwa. Ana discipline kwa kila mtu, sio mdogo wala sio mkubwa. Yupo hivyo Simon.
Kuna mastraika wa ligi kuu Tanzania bara ambao wamewahi kukiona kipaji chako na wakakufuata kukuambia una kipaji dogo, unatakiwa kufanya hivi na vile nje na kaka zako.
Wapo kama HD Hassan Dilunga asha kuniambia, huwa nakutana naye sana, wananiona. Hata pia Mbwana Samatta asha kuniambia naye tukiwa vyumbani Tanzania Cape Verde, huwa asha kuniambia jinsi mpira utavyokuwa na mpira una changamoto gani, mashabiki wanakuwa wanakupenda, muda wa kuchukia, wanakutupia vyupa, wanakutukana, ndio hizo changamoto ya mpira. Akasema nasikia una kipaji, kwa hiyo katika hivi vitu nilivyokuambia unatakiwa ujifunze. Nikamsikilizaga yeye, ndio hivyo kupitia wao wachezaji. Sasa kumbuka hata kina Ndemla hawa, mablaza wote washa kuniambia.
Na viatu nani anakununuliaga vya mpira?
Sana sana anunuliaga kwa Simon, huwa nenda anatokaga nje. Sio kwamba James yeye anunulii au baba. Sasa ni Simon yeye kule safari kule viatu vya kule ni vingi sana original. Huwa anapenda sana kunibebea na niletea. James sio mara kwa mara, ila Simon ndio huwa anapenda sana kuniletea. James huwa anapendaga sana kunipaga nguo, ananunulia. Pia hata na Simon na hivyo hivyo anafanyaga hivyo. Hata baba naye kama nikitaka ba training shoes kama sitaki viwanja vya kwetu tunavijua hivi. Kwa hiyo sipendaga kutumia vile viatu original, napenda naambia baba anunulie training huwa anatumia. Kama nikitaka kuchezea kwenye nyasi ndio natumia hivyo blow ambavyo ananiletea.
Ilikuwa ni rahisi sana wewe kukuruhusu wazazi wako kucheza na kudansi?
Wazazi wenyewe kwa hawajategemea kwanza walikuwa huwa anacheza huwa nawapelekea na waonyesha. Hawakutegemea sana kwamba hivyo vitu navifanya. Kwa hiyo wanajua tu mimi nacheza mpira basi kudansi, lakini ilikuwa sio sana. Kwa hiyo nilikuwa na dansi tu, nikienda nachukua simu ya mama, najichukua video namuonyesha.
Ndio hapo akawa anajua kwamba huyu mwanangu kumbe ana kipaji chingine kuachana na mpira. Wazazi wangu wananisupport katika vitu vingi, wananishauri, wananiambia una kipaji, unacheza mpira, ila usiache sana na kusoma. Na pia nawashauri sana hata wazazi wengine ambao watoto wao wana vipaji wasiwakataze. Kama wana kipaji chochote, kuimba, kuchora, kufanyaje, wawashikilie, wawape support kubwa. Hujui baadaye atakuja kuwa nani. Japo kwa mwenye bado sijajua nitakuja kuwa nani, lakini na jinsi ninavyoona Mungu anavyonionyesha nitakuja kuwa mchezaji mkubwa wa baadaye. Na hata wazazi wengine watoto wao wana vipaji wasiwakataze, waruhusu wasome, na pia kama wana vipaji waruhusu wacheze kipaji mtu anachokitaka. Hicho tu. Ratiba yangu kwa siku kama hivi siku za shule huwa najisomea mara kwa mara, saa nyingine kama hivi ikitokea Jumamosi weekend labda hatujaenda shule, huwa ndo kama hivyo napenda sana kucheza games. Niko nyumbani nacheza game, kama hamna ratiba kwenda huko JMK huwa nabaki hapa hapa nyumbani. Kama sio kucheza game basi nakuwa na mashikaji zangu, tunatafuta sehemu tunafanya kipindi tunajisomea basi. Mimi future yangu ya maisha sina future nyingine zaidi ya kuwa mchezaji tu mkubwa. Sina future nyingine, si labda Mungu atakuja kupanga. Lakini future yangu ya maisha ni kuwa mchezaji mkubwa tu baadaye. Nategemewa katika taifa.